Greetings and welcome back to B Auto Space. My name is Bernard. Kama kawaida, budget ni ya mkulima mdogo. Leo zile magari zenye tuko nazo zinaanzia 200,000 to 1.1. So stay around, watch this video to the end. Na kwa wale ambao huwa wanapanga kwamba wanakuja kuona gari and then kufika ile siku ya kuja kuona gari huwa wanapotea, please. I don't know huwa mnaendaga wapi. But anyway, if you are interested, give us a call, WhatsApp or just send SMS. Yeah, enjoy the video.
Welcome back everybody. Amazing people deserve amazing things. So kama uko hapo na umewahi niambia kwamba Ben, ukipata Toyota 110 safi uniambie. Leo ni siku yako. But then kama we ni mgeni kwa B Auto Space, kindly ensure that you subscribe, like the video and share. That is how we promote each other. Na pia kuja ununue through B Auto Space. So number one, we have got Toyota 110. Look at that car. This is a real definition of vintage cars. KAZ number plate, a 1999 model, white in color, engine ni ile ya 1500 cc, alafu transmission ni automatic. So kwa wale ambao wanataka hii gari na wako tayari na pesa yao, just give me a call, nipigie simu ama unitumie message pale kwa WhatsApp, uulize kama gari iko sawa. So kama unaitaka ndio hiyo namba yangu iko hapo, unaweza nipigia simu ili tu coordinate ukuje uone gari. Ukishaona gari kama kawaida, twende test drive, utest gari, usikie venye gari iko mechanically, and then tukitoka hapo kuja fanya ownership search. Ukishamaliza hiyo, nunua gari, of course, lipia gari and then we do transfer instantly. Now through B Auto Space we ensure that all the due processes are followed. Hakuna ile process yenye tuta skip, right? Kama ni test drive lazima tuende, kama ni ownership lazima tuhakikishe kwamba umefanya, and then kama ni transfer lazima tuhakikishe kwamba umefanyiwa transfer ndo utoke na gari. Haya, interior ndio hiyo. Just agree with me that this car is cleaner than some of the 2013, 2014, 2015 Honda Fit or Mazda Demio. Agree with me. Hii gari ni safi, hiyo na ni ukweli, right? Angalia ndani. Ni kama gari ilitoka Japan juzi, but hii gari iliingia Kenya in the year 2006 and the condition still looks like gari iliingia Kenya juzi juzi. So kama uko hapo na umekuwa ukitafuta Toyota 110, ile gari safi, please come for this one with a budget of 450 and you are good to go. Let's move to the next unit. The next unit we have Toyota Hiace 7L engine. Kumbuka kuna kuwaga na 5L, kuna kuwaga na 7L na 9L. Hii ni KCL. These are 2010 model, privately used. Probably most of the 2010 model, kama umepata ile yenye imefanya matatu, probably inaweza toka around 950 or 800. But being that this one has been used privately, hii tunataka 1.1. Nipatie tu 1.1 million Kenyan shillings na tutafunga hii gari uende nayo, sawa? Ndio hiyo. Gari ni 14 seater, alafu ni diesel. Kama ingekuwa petrol at least ingekuwa chini ya mita, but being that it is a diesel, it is very very good and ideal for commercial purposes. So kama uko hapo na umekuwa ukitafuta Toyota Hiace, uko hapo, wale watu wangu ambao wako pale Qatar, ume save save pesa yako na pengine unataka kuja kurudi nyumbani uanzishe maybe biashara yako ya matatu ama car hire, please, this is a good opportunity for you and therefore you should not let it go. Kuja uchukue hii gari na 1.1 million, na kwa hiyo 1.1 million bado tutaongea. So there we go. Acha tufungue ndani uone ndani. Angalia viti, they are well maintained and of course it is equipped with all seats, 14 of them you can count. Pale nyuma tuko na tatu, hapa katikati tatu, hapa kwa mlango tatu na huku kwingine pia tatu. Those are 12 plus 3. So kama unataka kuja na deposit kwa ile 110, it's only cash. Kwa hii Toyota Hiace unaweza kuja na deposit. Kuja na deposit ya 600,000, the rest tutakufanyia what we call car financing. Sawa? Alafu acha niongee na watu wangu please. Kama unajua bado hauko tayari, hakuna haja ya kuitisha namba ya financier.
Sometimes ni kama nawachezea, by the way, because nawapatia number and then along the way mnapotea. I don't know huwa mnaendaga wapi. Sawa. So kama unajua bado hauko tayari na deposit yako, just chill. Ile wakati utakuwa tu tayari hivi, uniambie nikupatie mtu wa finance, atakufanyia financing and then wewe utaenda na gari yako nyumbani. Sorry for that. Aya, the third unit that we have in place is Nissan B15, white one in color. Hii gari ni one of the Nissan models yenye hainaga shida. Kwa wale ambao wamenunua Nissan B15 through B Auto Space, hatujaisikia mtu yeyote akilalamika kwamba ile Nissan B15 yake tulimuuzia imedevelop mechanical problem or any other thing. Hatujaisikia mambo kama haya kabisa. So Nissan B15 ni gari ingine very reliable since we have not received any complaint about those cars. Now, hii yenye tunawaonyesha hapa leo, please come with 380,000 Kenyan shillings. Gari ni accident free, engine iko sawa, gearbox iko sawa. So mechanically the car is okay and it is just a buy and drive. If you are interested, please come with 380. Kumbuka hiyo bei bado tutaongea kiasi. So if you are interested, please give me a call or you can WhatsApp. Namba yetu iko hapo. Kama unataka utupigie tu simu kutumia hiyo namba, ama you can send a text. Or kwa wale ambao bado hawajajipanga ama bado hawako ready, please you can access the photos through B Auto Space Facebook page. Now, the next one that we have in line is Toyota Hiace 5L KBE number plate. These are 2002 model. Hii ni 5L. So hii ndo ilitoka, alafu ile ingine sasa ikaingia, ile ya 7L, ile yenye tumewaonyesha as the second vehicle. Na bado hii ni diesel 14 seater bado. So if you are interested, please give us a call or you can WhatsApp. The price for this one is 550,000 Kenyan shillings. So kama unaitaka ujue price ni 550,000 Kenyan shillings. Acha tuwaonyeshe huku nyuma. Sijui kama hii mlango imefungwa. So hivi ndio interior inakaa. Well maintained seats. With a budget of 550, this is what you can get in Nairobi. Kama umekuwa hapo ukitafuta gari ya kufanya nayo biashara, ndio hii hapa hivi, kuja uchukue hii uende ufanye nayo biashara. Kwa wale ambao wanataka kuona picha, tutapost picha pale B Auto Space Facebook page, mnaweza ona pale. Kwa wale ambao wako tayari na wangependa kuiona, please just give us a call. We are here in Nairobi, so just give us a call ama ututumie text pale kwa WhatsApp so that we can coordinate ukuje uone gari. The next unit that we have in place is Nissan B14 KAN number plate, black one in color, inakuja na 1500 cc engine capacity na ni manual gear transmission. Sorry, a client was calling. Okay. Now, kama uko hapo na umekuwa ukinipigia simu ukiuliza kama kuna ile gari ya 200,000 yenye mkulima mdogo anaweza chukua, yes, kunayo. Kuja uchukue hii Nissan B15. Gari ni buy and drive, ni kukuja tu kuosha gari. Ukishafanya mambo yote ya kulipia gari na sisi tukafanya transfer na uende na gari. Gari iko sawa, ni buy and drive. Alafu kitu ingine ni kwamba it is well maintained. Right? It is well maintained. And then the document is also available, so ni instant transfer. By the way, sometimes unapata mtu anakupatia gari, logbooks sijui alikuwa amewacha wapi. Sometimes they always make my clients to become very disappointed. Like unapata client ashafika field, ako na pesa, anataka kulipa gari, na sisi wenyewe hatuwezi kubali client alipe gari kama logbook haijafika. Sawa? Lakini kwa hii yenye tunawaonyesha leo, logbook iko available, so upon purchase ni transfer unafanyiwa hapo hapo. The next unit that we have in place is Toyota Fielder KBX number plate. Year of make ni 2005, engine capacity 1500 cc engine capacity, alafu ni automatic gear transmission. Black one in color. A good car indeed for a first time car buyer, since ni gari yenye haina mambo mengi. Toyota Fielder inakuwaga hot cake by the way kwa market.
No wonder unaona ukiangalia magari mingi ambazo huwa zinaibiwa zinakuwaga Toyota Fielder. Ni kwa sababu demand ya Fielder inakuwaga juu sana. So unapata hata watu wanaiba hizo magari, wanaenda wanakata parts nini nini wanauza. Hiyo ndo trick yenye siku hizi wanatumia. But then it is good to secure your car. Hakikisha kwamba uko na alarm uko and other security measures zenye unafaa ukuwe nayo kwa gari yako. Now kwa hii Fielder kama unataka, please come with 780,000 Kenyan shillings. Dashboard area no crack, kila kitu iko sawa, low mileage. Actually the mileage is around 130,000 kilometers and it is a genuine mileage. Acha niwaonyeshe huku nyuma. The back seats hivyo ndo zinakaa, well maintained, no, they are not torn. Kila kitu iko sawa kwa hii gari, mechanically iko sawa and it is just a buy and drive. Please come with 780,000 Kenyan shillings and then we see if we can do business. Of course kwa hiyo 780 bado tutaongea, tutafanya discount kidogo na wewe uende na gari nyumbani successfully. Engine ndio hiyo. So you can confirm if you want to know if a car has involved in any accident, utaangalia kwa hizo edges za bonnet, utaona zimebondeka bondeka, but gari yenye haijai kuwa kwa accident, unaona hapo kwa bonnet iko sawa kabisa. Aya, the next unit that we have in place is a Nissan Note KCX number plate. These are 2012 model, red wine in color, very neat car, well maintained. And of course Nissan Note is also another car that I can recommend to you guys. Ni gari yenye hainaga mambo mengi by the way. With a budget of 550,000 Kenyan shillings, kuja uchukue hii gari with a budget of 550, na kumbuka hiyo price bado ni negotiable. So ukikuja maybe tunaweza fanya 20 or 15 or even 10,000 depending venye wewe umetembea, sawa? Don't worry about the hiyo seat yenye imekuwa na to crack kiasi, just a minor one. Dashboard area there is no crack. Infotainment system ndio hiyo iko hapo, of course ni ile ya 10 inch. Yeah, so with a budget of 550 kuja uchukue hii gari. Kama unataka kuja na deposit, kuja na deposit ya 250,000 Kenyan shillings and then the rest utalipiwa na hizi financial institutions. So ina depend, unaweza kuja na mtu wako, I mean, unaweza kuja na financier wako, ama we always recommend a specific one to you. Yeah, so deposit 250,000, cash kuja na 550,000 na utarudi na gari instantly. Logbook iko available, so upon purchase transfer itafanywa hapo hapo na utaenda nyumbani na gari bila wasiwasi. Engine area hivyo ndo inakaa. You can confirm kila kitu iko sawa kabisa, bado inakaa ni kaa mpya, still very new. But imagine ni gari ya 2012 but still very new. Now with a budget of 550 kuja uchukue hiyo gari tufunge biashara. Kama kawaida, kama unataka kuona picha bado hujajipanga, pale B Auto Space Facebook page tuko na photos pale, so unaweza enda tu uchague zile magari zenye unataka. The moment utakuwa tu tayari hivi, utupigie simu tukuuzie gari. Last but not least, we have got Toyota Passo KDM number plate, silver in color. Inakuja na 1000 cc engine capacity na ni automatic gear transmission. The car is still new because these are 2017 model. Acha tuone huku kuna kuaje. No dent on the body. Alafu hii ni ile Passo yenye huwa inakuja na parking sensors, alafu pia na reverse camera hapo nyuma. So with a budget of 790,000 Kenyan shillings, please come and get this unit for yourself. Hii ni gari yenye unaweza tumia kufanya kazi ya Uber by the way. Kama uko hapo na uko na pesa yako na unataka kufanya Uber, kuja uchukue hii gari. Kwa deposit, kuja na deposit ya 400,000 ama 380 tufanye biashara. The car is still new by the way, 2017 model. So up to this juncture, allow me say thanks guys for taking your time.
Going through this video. May God bless you. And I also want to thank those who are coming to buy through B Auto Space. Guys, you really mean a lot to us. You are really promoting us, and one day what we are doing will be bigger than it is today. So thanks again and see you in the next video.